Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Alichokisema Metacha Mnata mara baada ya kurejea ndani ya timu ya Yanga. Nikukumbushe kwamba mara baada ya Metacha Mnata kuachana na meneja wake, hii imempa fursa kubwa sana ya kuweza kurejea ndani ya Yanga. Kwa nini Metacha Mnata anarejea ndani ya Yanga? Kitu cha kwanza, Metacha Mnata asingerejea ndani ya Yanga japo alikuwa anapata nafasi na kufanya vizuri katika timu ya Polisi Tanzania ambayo kwa sasa inafanya vizuri zaidi katika ligi kuu ya NBC Tanzania. Lakini swala la yeye kurudi Yanga lilikuwa lina ugumu kwa sababu meneja wake tayari ashahusishwa zaidi kuwa na ukaribu na viongozi wa watani zao wa jadi, yani upande wa Simba. So hata kipindi kile anafanya vibaya, maswala yalikuwa ni yale yale kwamba ni rahisi sana viongozi wa Simba kuongea na meneja wake kisha meneja wake kuongea na mchezaji mwenyewe. So na ndio maana katika michezo mingi ya raundi ya pili Yanga Sports Club walipocheza Yanga Sports Club, matokeo ambayo yalikuwa hayaridhishi ilikuwa inadaiwa yanasababishwa na mlinda mlango. Kama unakumbuka kipindi kile na video nyingi tulikuwekea, ukizitafuta kwa makini kupitia chaneli yetu utaweza kuziona. Ni kipindi kile ambacho mwenyekiti wa klabu ya Young African Dr. Mshindo Msolla alimpigia simu Metacha Mnata na kumwambia kwamba anahusika katika kuihujumu Yanga, hasa hasa dakika 45 za kipindi cha pili. Yanga katika mzunguko wa pili kwa msimu uliopita walikuwa wanarudishiwa mabao katika dakika za lala salama, kitu ambacho kilipelekea Yanga wanakutana na draw nyingi na draw ambazo hazikuwa na tija. Huenda ndo kitu ambacho kiliwaathiri katika msimu uliopita, na sababu zikiwa kwamba goalkeeper alikuwa anauza mechi, na anayesababisha kufanya hivyo wengi wanadaiwa kwamba ni meneja wake ambaye amekuwa na ukaribu kabisa na viongozi wa Simba, lakini pia amekuwa hapendi kuzungumzia vizuri upande wa Yanga. Sasa rasmi ni kwamba Jemedari Saidi na Metacha Mnata wameachana, yani kila mtu yuko kivyake. Metacha Mnata tena niseme kwamba Jemedari Saidi sio wakala wake. Mara baada ya jambo hilo ni kwamba hadi sasa amehusishwa zaidi Metacha Mnata kujiunga na Yanga kuchukua nafasi ya Djigui Diarra ambaye mwezi wa kwanza atatimkia AFCON kucheza katika michuano hiyo, ni kuisaidia timu yake ya taifa ya Mali. So alipoulizwa Metacha Mnata juu ya swala hilo amesema kwamba mambo yote yako katika utaratibu, so kama kuna jambo lolote ambalo litawekwa wazi basi ni sawa, tayari jambo litakuwa limekamilika, lakini yeye hayuko tayari kuzungumzia taarifa zozote ambazo hazijakamilika. Kikubwa yeye na meneja wake wameshaachana, kilichobaki yeye ni kutafuta changamoto sehemu nyingine. Hapa akidhihirisha kwamba hataki kuendelea ndani ya Polisi Tanzania. Na tukiangalia upande wa Yanga wanahitaji mlinda mlango mwenye uwezo kama yeye. So ni taarifa ambazo zinazagaa kwenye mitandao, naye hajataka moja kwa moja kuthibitisha kwamba amejiunga na Yanga, lakini anasema kwa sasa anataka apate changamoto nje ya Polisi Tanzania, japo tayari ameachana na meneja wake, lakini kuna timu ambazo yuko mezani anazungumza nazo. So muda sio mrefu kupitia hili dirisha dogo la usajili itaweza kufahamika kwamba anajiunga na timu gani. Na tukiangalia ndani ya Yanga nafasi ya Metacha Mnata bado ipo, tukiachana na Djigui Diarra ambaye mwezi wa kwanza ataenda katika mashindano ya AFCON akisaidia timu yake ya taifa ya Mali, lakini mlinda mlango ambaye anaweza akampa challenge naweza nikasema ni Metacha Mnata kwa kile alichokifanya katika msimu uliopita, tukiachana na madhaifu madogo madogo ambayo hii yameonekana. Je, usajili wa Metacha Mnata ndani ya Yanga unaupa big yes au big no? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment section. Asante.